Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa. Jina langu naitwa Nelson Mbando na namshukuru Mungu kwamba leo tumekuwa na launching ya ndugu yetu, mtoto wetu, sharika mwenzetu Laizer ambaye Musa, na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kufanikisha launching yake na ni jambo jema, tumeona utukufu wa Mungu. Laizer ni mtumishi wa Mungu, ni kijana ambaye ameokoka, anampenda Bwana, ni kijana ambaye ni mzuri kweli kwa namna yoyote ile, siwezi kuelezea, ila Laizer ni kijana ambaye ameweza kushirikiana na wenzake, ni kijana ambaye anaweza kujitolea kwa namna moja au nyingine, na ni kijana ambaye anayempenda Mungu, ameokoka, anampenda Mungu na ameweza kufanya mambo mengi katika usharika huu. Ninaamini ya kwamba mwanzo wake na anapoendelea anaendelea vizuri, na namshukuru Mungu kwamba tutaendelea kuwa pamoja naye na kuweza kumbeba kwa namna zote zile, ili Mungu aweze kumfanikisha katika shughuli yake ya kuimba ama kurekodi, ili kila kitu kiwe sawa katika maisha yake ya roho na hata mwilini. Na naamini kwamba ataendelea kumtumikia Mungu katika maisha yake pasipokuwa na mwisho. Nashukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja nasi na mambo yote yatatendeka kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sharon Elibariki, mzaliwa wa Kenya lakini kaolewa Tanzania. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ndugu Laizer ame launch albamu yake hapa kwenye ushirika wa Jerusalem. Nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Laizer tumekuwa na yeye kwenye utumishi kwa muda wa kama mwaka na nusu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yake. Tumeona Mungu akifanya mengi kupitia yeye na tunaomba Mungu amzidishe katika hiyo huduma, azidi kumpanua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Steven Karuri, nashiriki hapa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya, hapa usharika wa Jerusalem ambao pia ni cathedral. Hapa natumika kama mwenyekiti wa vijana, na Musa tumetembea na yeye na ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, anatuchangamsha sana kwa uimbaji wake na kututia moyo kama vijana. Kwa hivyo tunampenda sana na tunamwombea kila laheri katika huduma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mwinjilisti Grace Akio. Ninahudumu katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya. Mimi kama mwinjilisti nimemjua Musa kama kijana ambaye ni mtiifu, ni kijana ambaye anapenda kumcha Mungu, ni kijana ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake. Kwa huo muda ambao Melita amekaa katika mtaa wa Jerusalem, nimemjua akiwa ni kijana ambaye anapenda kushikamana na vijana wengine, anapenda kushirikiana na vijana wengine, na tunashukuru kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu amempa ya kuweza kuweka wakfu albamu yake. Ninaamini ya kwamba albamu hii itakwenda kuwa baraka kwa watu wengine kama jinsi ilivyokuwa baraka katika usharika wetu wa Jerusalem. Mungu ambariki sana na aendelee kumwinua na aendelee kubariki kipawa chake. Asanteni.
Kwa majina ni Evans Airo. Mimi ni mkazi wa huku. Musa amekuwa akitufanyia kazi, kijana mzuri, kijana mwenye heshima mzuri, anaheshimu wazee, akiwaona anawapatiana heshima kubwa. Musa kwa huduma ni kijana mcha Mungu, amekuwa akitumikia kanisa na tumempenda kwa kila kitu anayofanya. Musa akija huku alikuja kama mtu wa kulinda, lakini akatuelezea yeye ni msanii na tukampatia hiyo ruhusa hata kama anatufanyia kazi. Tutaendelea kutembea naye mpaka kiwango cha juu. Tunampenda Musa Laizer.
Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.